Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Kembaki Michael, mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Kembaga kilichopo wilaya ya Tarime kina madini ya dhahabu ambayo wachimbaji wadogo wanachimba. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha wachimbaji hao wanafanya shughuli zao ipasavyo, Wizara kupitia Tume ya Madini imeanzisha kituo kidogo cha ununuzi wa dhahabu katika eneo la Kembaga ambapo wachimbaji huuza madini yao. Aidha, Tume ya Madini hufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa lengo la kuhakikisha wachimbaji na wachenjuaji wa dhahabu wanafanya kazi hizo kwa kuzingatia sheria na kanuni za madini na kushughulikia kero zozote zitakazowasilishwa na wachimbaji wa mgodi huo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika mgodi wa Kembaga wachimbaji wadogo ambao wanachimba pale wanapata wakati mgumu wa kuuza dhahabu kwa sababu wataalamu wanaenda kufanya tozo zile za dhahabu, wanachelewa kwenda pale, hawana siku maalum ya kwenda kufanya tathmini. Je, ni lini serikali itaweka utaratibu mzuri wa siku zile za kwenda kuhakiki ili kutoa nafasi kwa wachimbaji wale kuuza madini yao? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, upo ushuru unaokusanywa pale na hakuna risiti za FD ambazo zinatolewa, wanapewa risiti za kawaida. Je, huu ni utaratibu ambao unakubalika na sheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu kuchelewa kununuliwa kwa madini ya wachimbaji wadogo, ninapenda kurejea majibu ya swali langu la msingi kwamba kwa kufahamu umuhimu wa shughuli za uchimbaji wa madini pale, tumeanzisha kituo kidogo cha ununuzi wa madini na mchimbaji yeyote ambaye ameshachimba madini yake akifika pale tathmini hufanyika na biashara hufanyika. Lakini kwa suala lake la pili kwamba kuna kuwa na ucheleweshaji katika kuwahudumia hawa wachimbaji wadogo na wanapewa risiti ambazo ni za karatasi, kama changamoto hiyo ipo, Mheshimiwa Spika, nitamuomba Mheshimiwa mbunge baada ya kipindi hiki tukutane, tuwasiliane na RMO kule tujue changamoto hiyo kutokana na nini ili tuweze kuishughulikia kikamilifu.